Anaishi mbinguni, Mungu wetu ako mahali hapa, Mungu wetu ako kila mahali. Jina la Bwana litukuzwe. Neno la Bwana linasema mstari wa 5, mfano wao ni mfano wa mtende, kazi ya cherehani, hawasemi, hawana budi kuchukuliwa, kwa sababu hawawezi kwenda. Usiwaogope, kwa maana hawawezi kutenda uovu, wala hawana uwezo wa kutenda mema. Bwana asifiwe. Hiyo masanamu haina uwezo ya kutenda uovu juu ya wewe ambaye umemwamini Kristo Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana asifiwe. Hiyo miungu haina uwezo ya kufanya uovu wala mema ndani yako. Bwana asifiwe. Huyo Mungu ambao walikuwa wanatengeneza alikuwa ni Mungu ambaye ukimchukua unaweza mpeleka Matisi, anaweza lala Mitume, anaweza lala Lesos. Sasa ni Mungu wa aina gani huyo? Hata mwenyewe hana nguvu zake mwenyewe za kujitoa mahali yako. Bwana asifiwe. Na ajipeleke. Bwana asifiwe. Lakini neno la Mungu linatuambia mchana wa siku ya leo, Mungu wetu ako kila mahali. Bwana asifiwe. Hauhitaji kumtoa kwako kwa bedroom, hauhitaji kumtoa mahali ambapo umekaa. Unahitaji kumwabudu na kumuita popote ambapo uko na atakusikia. Jina la Bwana litukuzwe. Hauhitaji kufanya mambo ya kila aina, mambo yenye kuchokesha. Bwana asifiwe. Unahitaji kumuomba tu na kumungoja na kumuita na atakuitikia. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe. Tumekaa katika miji ambayo hata sisi wenyewe inataka kutupeleka katika njia za uovu. Bwana asifiwe. Hebu nisomee, hebu niwekee Warumi 6:1. Warumi 6:1 inasema hivi: tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Bwana asifiwe. Ati mimi na wewe ambaye Kristo alikufa kwa sababu yetu, haiwezekani. Ambia mwenzako, haiwezekani tuendelee kuzidi katika dhambi. Bwana asifiwe. Maana Kristo amekwisha kufa, tumekwisha kupata kipawa cha wokovu, mbona tuzidi kukaa katika dhambi? Bwana asifiwe. Matendo ambayo yanaendelea dunia hii yasitufanye tutoke katika upendo wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Haiwezekani ati mimi ambaye ninajua Mungu wangu yu hai, mimi ambaye Mungu wangu ananiteteanga, mimi ambaye nilikuta mzazi wangu akimuomba Mungu wa kweli, mimi ambaye nimeweza kupata wokovu na kuelekezwa na ambao wanajua maandiko, kuanza kutembea katika dhambi. Bwana asifiwe. Haiwezekani. Tuache njia hizo. Jina la Bwana litukuzwe. Tuache njia hizo na tuenende katika njia ziletazo uzima. Bwana asifiwe. Shida na makosa yetu ni kushangaa, nitakaaje katika njia za kuleta uzima? Bwana asifiwe. Na mambo yanaanza kukudanganya, maana neno la Bwana linasema katika Yeremia 17, I think, ati moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Bwana asifiwe. Hii roho ambayo tuko nayo ni imejaa udanganyifu. Hiyo ndio huwa inatudanganya kila mara. Bwana asifiwe. Hata inaweza nena na wewe ikwambie, fanya tu ni kwa leo mchungaji yako. Bwana asifiwe. Utaenda upige magoti na upate tu toba. Bwana asifiwe. Hiyo haiwezekani. Wewe ambao umetambua nuru, enenda katika njia za nuru na Bwana atakusaidia. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe ambao umejua njia za Mungu ni za kweli na amina, endelea kutembea katika njia iletayo uzima. Bwana asifiwe. Ati tunaishi, mtu anakuja mchungaji, unajua sasa mimi niliendaenda tu hivi mchungaji, nilikuwa nimeokoka lakini nikarudi nyuma, nilikuta Mwanaume mwenye miraba 7. Nikagundua kumbe sijawahi ona mwanaume mwenye miraba 7. Nikasema wacha niangalie huyu mwanaume. Bwana asifiwe. Kama ni mwanaume naye anasema, unajua mchungaji, nilitembea nikakuta kama haka sijawahi ona. Bwana asifiwe. Nani alikwambia utaona kila kitu? Bwana asifiwe. Nani alikwambia utatest kila kitu? Bwana asifiwe. Ile mambo unaweza test ni ambayo yameandikwa kwenye Biblia, Zaburi 34, ya kwamba onjeni na mtaona ya kwamba. Sasa unaenda kuonja Wanjira, unaenda kuonja Kamau. Nani amekwambia hapo kuna kuonja utamu wa Yesu? Bwana asifiwe. Hiyo ni njia ambayo tunakatazwa ya kwamba hatutazidi katika dhambi. Bwana asifiwe. Hatutazidi kukaa katika njia ya upotevu. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana amenipa neema. Kuna wakati ninauza sukari. Jehova atukuzwe. Kuna wakati tulikuwa tunafanya biashara mimi na mke wangu. Ulikuwa unapima, ukipima sukari unakata kidogo. Bwana asifiwe. Unapunguza. Faida ikuwe nini? Ikuwe mingi. Lakini nilipogundua hii ni njia ya mataifa, nilianza kuweka kilo 1 kamili. Bwana asifiwe. Na tangu wakati huo customer waliongezeka. Bwana asifiwe. Kama uko na biashara una mawazo kama hiyo, Bwana akusaidie na utembee katika njia ambayo inaleta uzima. Bwana asifiwe. Na usishangae nani anafanya hiyo. Wewe fanya ukimtumainia Bwana aliye hai, na ninajua atakuja kwa wakati wake. Kama ni customer ataleta, maana anajua amekuweka mahali pale. Bwana asifiwe. Watu wanafanya biashara wengi. Mimi nimetembea, nimeona mtu anauza makaa amebonda hiyo mkebe iko na tumbo 6, na wewe mwenyewe uko na tumbo 1. Jina la Bwana litukuzwe. Imeingia ndani, imeingia hivi. Sasa nataka tuulizane, wewe kama Mkristo unapofanya hivyo, hiyo ni njia ya uzima ama hiyo ni njia ya mataifa? Bwana asifiwe. Njia ya uzima ni mkebe jinsi ulivyoundwa, weka makaa pale. Kama unaona faida yake haitoshi, hata afadhali upandize kidogo. Bwana asifiwe. Kuliko kufanya njia kama hizo. Praise God. Hiyo njia yote ni sawa na kuabudu sanamu. Hiyo matendo yote ni sawa na kufanya matendo ambayo ni machukizo mbele za Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Ati hata kama unakuta kama sisi ambao tumeokoka, wadada zetu waume ambao tuko hapa, badala ya kuambia tu mke wako ukweli ama mume wako, si unisaidie 3,000 niende nikanunue nguo. Bwana asifiwe. Unapita huko Misri, unaenda mpaka Pakistan, unarokota tabia za huko. Bwana asifiwe. Unazileta katika nchi ya Israeli. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako haiwezekani. Nchi ya Israeli ni ya kuongea ukweli, ya kusema mume wangu, unajua tu ni mimi niko mahali hapa. Unajua tu ukinituma nilete maji ninaleta. Unajua tu ukiniambia nisiende siendi. Lakini si niliona mke wa Fred Komo amevaa nguo mzuri, si ununulie kama hiyo. Ukimpembeleza mzee hivyo atakataa kweli? Sasa mbona uende Pakistan na Misri useme ya kwamba sijui nani na nani alifariki? Unaanza kuua watu wa wenyewe, unaanza kupita huko, unaua mpaka rafiki yako na ako hai kwa sababu ya shilingi 3,000 ya kununua nguo. Njia ya mtu ambaye ametambua Kristo ni ya kutembea katika mwangaza. Bwana asifiwe. Haijalishi rafiki yako utasikia tu, unajua hiyo ndio tabia zao za watu wa mataifa. Wanaongea hayo, wanapanga hayo. Wanakuambia mimi wangu nikimwambia rafiki yangu baba yake ako hospitali atanipa 3,000. Bwana asifiwe. Na nitaenda kununua hiyo. Hapana, mwambie mimi sitajifunza hiyo tabia. Bwana asifiwe. Mimi sitajifunza hiyo tabia. Praise God. Hata akina baba wana tabia tofauti tofauti. Badala ya kuambia akina mama ukweli, mimi ninaenda kuona mpira na nitaona mpaka saa 4 ya usiku, nitaona mpaka saa 5 ya usiku. Unakuta wanaambia wake zao, mimi leo nimeshiba. Na kumbe mahali wanaenda kuona mpira, kuna kilo 3 imewekwa mahali pale, wanakula wakiona mpira. Ambia mwenzako, hiyo ni tabia ya mataifa. Mimi nitasema ukweli nitakapokuwa nikitoka kwangu. Jina la Bwana litukuzwe.
Na ili wakati ninatembea katika nuru nimfurahishe Baba aishie milele. Jina la Bwana litukuzwe. Na utakapofanya hivyo, mpenzi dada yangu na ndugu yangu, ninajua Bwana hatakuacha. Bwana asifiwe. Atazidi kutembea na wewe. Maana Baba anadhamini ukweli. Baba anadhamini kutembea katika mwanga. Jina la Bwana litukuzwe. Wamama, msifikiri ati hao wanaume mumepikia ni wazuri, ati hakuna wadada waongeleshi. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini yule ndugu ambaye amempokea Kristo vizuri ana uwezo ya kuambia dada, ni kweli wewe ni uko sawa, wewe ni mrembo, lakini nina mke na pia nimempokea Kristo. Bwana asifiwe. Utakuwa umeziba shimo zote. Bwana asifiwe. Ndugu zangu na dada zangu wanaume, msifikiri hawa wadada hata kana kwamba wanakaa kanisani hati hakuna mtu anawaona ni wazuri. Bwana asifiwe. Hata mnaweza shangaa, hata mke wa mchungaji anaweza ambiwa kitu kama hiyo. Mataifa wana tabia tofauti, hawaheshimu chochote. Bwana asifiwe. Na hawaheshimu hata rika. Bwana asifiwe. Hiyo ndio mambo ya mataifa. Bwana asifiwe. Usishangae ati mke wako hata ukisikia akikuja kukuambia niliambiwa hivi. Bwana asifiwe. Lakini ni nini utakayomrudishia yule aliyekuambia? Bwana asifiwe. Utazidi kutembea katika njia ya mataifa ama utang'oa miguu yako na kuenenda katika nuru na kukataa miungu ambayo inawekwa mbele zako na kukubali yeye ambaye unamtumikia ni wa kweli na amina. Jina la Bwana litukuzwe. Tujipigie makofi sisi wenye tunakataanga hiyo maneno. Mungu awabariki, Mungu awabariki na tuzidi kutembea katika neema ya Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Waefeso, tufike Waefeso. Tumetoka Warumi tunaenda Waefeso 5:15. Bwana asifiwe. Inasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. Mimi na wewe tufahamu ni nini mapenzi ya Bwana wakati tunaishi chini ya dunia hii. Bwana asifiwe. Mimi na wewe mahali ambapo tuko katika kazini mwetu, tufahamu mapenzi ya Bwana ni yapi. Wakati unaishi katika maisha ambayo uko, sehemu ambayo uko, kama ni Matisi, kama ni Liavo, mahali ambapo unafanya kazi, fahamu mapenzi ya Bwana ni nini. Bwana asifiwe. Kama ni hapa kanisani, fahamu aliyekuleta hapa kanisani, mapenzi yake ni gani juu yako. Bwana asifiwe. Na utakapofanya hivyo, ninajua Bwana atakubariki. Bwana asifiwe. Ati basi angalieni, ni jukumu langu mimi na wewe kuangalia. Bwana asifiwe. Mchungaji hata kuangalilia. Bwana asifiwe. Mke wako hata kuangalilia. Mimi mwenyewe ama mzee wa kanisa sitaweza kuangalilia mke wangu njia iliyo ya kweli. Bwana asifiwe. Lakini kila mtu ajiangalie jinsi anavyoenenda. Bwana atukuzwe. Na ninajua wakati utajiangalia utaweza kujua, maana moyo wako utakuambia. Na utakapojua njia ya kweli, tengeneza njia zako. Bwana asifiwe. Tengeneza mambo ambayo unafanya, maana utakapofanya hivyo Bwana atakubariki. Jina la Bwana litukuzwe. Ukiangalia mifano ni mingi. Mtu kama Danieli, Bwana asifiwe. Danieli anaenda kwenye, anaitwa na mfalme. Bwana apewe sifa. Anaandaliwa meza ambayo imejaa kila kitu. Lakini Danieli katika moyo wake anajua chakula hiki kimejaa unajisi. Bwana asifiwe. Na anamuomba mfalme ruhusa amtenge na hicho chakula, ampe chakula ambacho anataka, ambacho kinampa Bwana utukufu. Mimi na wewe, sisi ambao tuko mahali hapa, Danieli ni mfano mzuri. Maana kama Danieli anaweza kataa chakula cha mfalme, hata na wewe unaweza kataa mahali ambapo pako na upotovu. Bwana asifiwe. Na huyo huyo Mungu ambaye utamuimpress mahali pale atatembea na wewe. Bwana asifiwe. Haijalishi alikuwa ameandaliwa mangapi. Bwana apewe sifa. Mpaka Nebukadneza anachonga miungu, anaweka mahali pale, na anasema kila mtu Bwana asifiwe. Na anaweka sheria. Sisi zote tunajua ukali wa sheria katika nchi yetu. Kama wamesema usifanye hii, kuna gharama ya hiyo. Bwana asifiwe. Danieli na Meshaki na Abednego wanajua ndani yao wana Mungu ambaye ni wa kweli. Bwana asifiwe. Na wanajua kuenenda na tabia za watu wa mataifa ni upotovu. Bwana asifiwe. Na walipogundua hivyo, wakazidi kumtukuza Mungu hata kwenye hatari. Bwana asifiwe. Sisi ambao tunaishi katika sehemu hizi ambazo tuko ama majira haya ambayo tuko, praise God, tunaogopa hatari sana. Bwana asifiwe. Tumeokoka, Yesu ni Bwana, lakini tunaogopa nini? Tunaogopa hatari sana. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu ya Danieli, maana Danieli hakuogopa ni hatari gani iliyokuwa mbele yake, alizidi kusimama na Mungu wake. Bwana asifiwe. Na aliposimama na Mungu wake, hata kana kwamba walitupwa katika tanuru liwakayo moto, Bwana aliwasimamisha. Neno la Mungu linasema alipokuwa mahali pale ndani, Nebukadneza mwenyewe alipokuja kuona ni nini imefanyika juu ya Shadrach, Meshach na Abednego, aliwaona wangali wazima, aliwaona hakuna hata chembe ya moto ambayo ilikuwa imewadhuru. Badala yake waliona mtu wa nne ambaye alikuwa anang'aa kama jua. Bwana asifiwe. Na mtu huyo ndiye aliyewatetea na ni Bwana aliyemtuma, Mungu aishie milele, ambaye hata wewe utakapokuwa katika hali ya hatari, ana uwezo ya kukutumia malaika na kukuokoa katika sehemu hiyo ya hatari, na uzidi kumwambia Bwana ni Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sisi tumekaa katika kizazi chenye hatari ikikuja, sisi zote tunamwagika huko. Bwana asifiwe. Ambia tu mtu, mimi nimekataa. Kuanzia leo natambua nguvu ambazo ziko na Mungu. Bwana asifiwe. Praise God. Haijalishi ni hatari aina gani, tuna mifano mingi. Bwana asifiwe. Tuna hata Yusufu ambaye aliuzwa katika nchi ya Misri na akashinda majaribu. Bwana asifiwe. Praise God. Tuna watu ambao tunaweza soma kwenye Biblia badala ya kujifunza na watu wa mataifa. Unakuta msichana ni mzuri kanisani, kanisani anavaa vizuri, ndugu zangu na dada zangu, anapoenda pale nje anaanza kucompete fashion. Nani alikwambia katika Ukristo kuna kucompete fashion? Bwana asifiwe. Waimbaji wetu wa kwaya wanaimba vizuri, tulia katika. Kwa nini utulie katika uwepo wa Bwana? Maana utakapotulia katika uwepo wa Bwana, hapo ndipo Bwana atakukuta. Bwana asifiwe. Hivyo kama ni mashindano yanakusukuma huko nje, hiyo sio sehemu yako. Bwana asifiwe. Hiyo ni sehemu ya watu wa mataifa. Na mimi kama Mkristo sitajifunza njia za watu wa mataifa. Badala yake nitajifunza njia ambayo inaleta uzima na ni uzima wa milele. Bwana asifiwe. Mnaonaje tuko na mchungaji mzuri? Katika weekend ameenda amepiga gym. Mchungaji anaanza kukaa hivi. Bwana asifiwe. Amekauka kila mahali mpaka huku. Bwana asifiwe. Alafu anakuja hapa na kinyasa. Bwana asifiwe. Anawaambia praise God. Si mtaanza kushindwa hii ni gani? Kuna njia ambayo kama ni mtumishi lazima akae ndani yake. Bwana asifiwe. Kama ni kuvaa vizuri, lazima afanye nini? Avae vizuri. Na hata kama ni hiyo gym, maana ni mzuri kwa mwili, lazima aende apige gym yenye inaitwa fitness. Bwana asifiwe. Inaitwa body fitness, sio kupanua kifua. Mchungaji anakuja hapa anatugurumia. Hiyo tunakataa. Bwana asifiwe. Hiyo ni njia ya mataifa. Tutakaa jinsi mapenzi ya Bwana inataka. Bwana asifiwe. Hatutajalishwa watu wanafanya nini huko nje. Ile kitu itatujalisha ndani yetu ni yule ambaye tunabeba, ni yule ambaye aliona ni vema kutupa wokovu. Huyo ambaye ameona ni vema tuwe hai, huyo ndio tutakubali kukaa katika mapenzi yake. Jina la Bwana litukuzwe. Haijalishi ni mambo gani mtaona huko nje, msijifunze njia za watu wa mataifa. Na mtakapofanya hivyo na kutulia katika Bwana, Ninajua Bwana kwa wakati wake, Bwana kwa neema yake atakuja na atatubariki. Kama ni sehemu inayokufinya, Bwana ataiondoa kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Haijalishi watakwambia sijui ufanye nini, ati unajua mimi nafanyanga hivi. Bwana asifiwe. Na nikifanya hivi ninapata suluhisho. Je, hayo mawaidha ambayo unapewa ni mawaidha ambayo inaambatana na matendo ya Kristo? Ni mawaidha ambayo inaambatana na mtu aliyeokolewa? Bwana asifiwe. Kama haiambatani, mwambie mimi sio wa hiyo, mimi ni wa hii laini. Bwana asifiwe. Na utakapofanya hivyo, Bwana atakufunza kila hatua baada ya hatua na atakuinua. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana awabariki. Bwana awape neema ya kutembea katika njia ya Mkristo. Jina la Bwana litukuzwe. Wacha tufike hapo kwa sababu ya time. Hii verse ina mambo mengi, inaweza enda mbali, lakini